Yanga SC leo imefanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Turiani na kufanikiwa kumaliza raundi ya kwanza ya mzunguko wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa kufanikiwa kupata ushindi katika michezo kadhaa na kuto kupoteza mchezo wote katika michezo yote 15 ambao wamecheza, ikiwa ni ushindi na sare. Baada ya game tumepata nafasi ya kuzungumza na Mtibwa Sugar ambao wamefungwa magoli 2-0 dhidi ya Yanga. Na huyu hapa ni Salum Kihimbwa, ana nini cha kuzungumza kutokana na kupoteza mchezo huo, na tuliona amecheza baadaye mwalimu Salum Mayanga akafanya mabadiliko.
Tupo chini, duru la kwanza tumemaliza, timu ipo chini. Kikubwa tunapambana katika duru la pili tutakaanza tarehe 26 dhidi ya Mbeya Kwanza na mechi zingine zozote zitakazoendelea mbele yetu kufanya vizuri ili mradi turudishe Mtibwa ile iliyozoeka miaka mitatu ya nyuma iliyopita kurudi katika nafasi yetu nzuri tulizozoea. Kwa hiyo kikubwa tutafuata maelekezo ya walimu na pia sisi wenyewe wachezaji tutakaa tutafakari wapi tunapokosea, tutajirekebisha ili mradi tukae katika hali salama, sababu ligi ya mwaka huu ni ngumu sana.
Salum Kihimbwa, kwa upande wako leo mechi haikuwa nzuri kwako kwa sababu tumezoea kukuona ukimaliza dakika 90. Leo nini umecheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mwalimu ameweza kukutoa nje.
Mechi ilikuwa nzuri, sema ni mbinu ya mwalimu kwa sababu mpaka nakuja kucheza hii mechi kweli, yani kiafya ilikuwa nipo vizuri, ila siku 4 kabla za nyuma hizi nilikuwa na typhoid. Ila kikubwa mwalimu labda mbinu yake alitaka nitumie labda kipindi kimoja tu. Inshallah nimemshukuru Mwenyezi Mungu kweli nimejitolea ipasavyo, akaona kwa sababu nimetoka katika homa akaamua nipumzishe aingie mwingine.
Kihimbwa, kila ukicheza na Yanga unapata sana kadi za njano. Unaipania sana Yanga au?
Hapana, mpira ni mchezo wa makosa, ni kadi zinatokea sababu ukishakuwa upo kwenye tempo kuna vitu vingine vinaweza vikajitokeza uweze ukavizuia. Kwa hiyo kama hivi imetokea, inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu.